Basi lazima tuwaambie watu neno la Mungu kwa njia ya upole kabisa, bila ya kujifanya sisi ndo tumeingia peponi kabla hatujafa. Yaani mtu kuwaambia watu kuhusu ndevu tu, kufuga ndevu tu, anaweza kuifanya faradhi ndevu. Hata mtu alionyoa ndevu akimtolea salamu haitikii, anajiona kishaingia peponi kwa ndevu tu. Basi pepo hiyo upewe kwa kufuga ndevu tu, shekhe. Mayatima wanadhalilika, wewe utaingia peponi kwa kufuga ndevu tu? Sasa mwanamke kwa mwanawe ana huruma sana, anaweza kuamua ende akajiuze mwenyewe, almuradi watoto wake wapate chakula. Sasa nyinyi mnafuga ndevu, mnaacha kuwasaidia mayatima, wajane, mayatima hamwasaidii. Yaani yeye anataka zile suna za bure bure tu, suna za bure bure tu yeye anataka. Zile suna zinazotaalaki na mzigo kidogo hazitaki yeye. Yeye anataka suna za bure bure tu, kukata kanzu, kufuga ndevu. Basi yeye anajiona kishaingia peponi kwa kukata kanzu tu na kufuga ndevu. Ndugu zangu, hatutofika.
Ramadhan Karim.